Nashukuru sana Jerome.
Ninyi kama wachambuzi na wanahabari, kwanza kabisa hatua hii mliiona vipi?
Kwanza tumekuja kutambua kuwa mtegemea cha nduguye hufa maskini. Hii inadhihirisha pale ambapo sasa taifa la Ukraini chini ya Volodymyr Zelensky limeanza kupitia kashikashi ya kusimangwa na taifa la Marekani. Taifa la Marekani ndilo taifa lililokuwa mfadhili mkuu wa Ukraini katika vita vyake dhidi ya Urusi, na chini ya utawala wa Joe Biden imeonekana Ukraini ilikuwa ikipata misaada mingi zaidi chini ya utawala wa Joe Biden katika vita dhidi ya taifa la Urusi. Kuingia kwa Rais Donald Trump na kuanza mchakato huu, kwanza kabisa amesitisha baadhi ya misaada ambayo ilikuwa ikienda katika taifa la Ukraini, kitendo ambacho kinadhihirisha dhahiri shairi kwamba tayari Ukraini ameanza kupitia madhila ya kushindwa katika vita. Ndio maana katika siku zilizopita rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akihojiwa na moja ya kituo cha habari aliulizwa iwapo taifa lake linamtegemea zaidi Marekani katika vita, na aliweka wazi, alisema ni kweli haiepukiki kwamba wao wanamtegemea zaidi Marekani. Hii inatoa ishara ya iwapo Marekani akijiondoa katika ufadhili kwa taifa la Ukraine, basi taifa la Urusi litakuwa na uwanda mpana zaidi wa kushinda vita dhidi ya taifa la Ukraine.
Pasina shaka Marekani imekuwa ikiketi kufanya mazungumzo na Urusi na bado haijashirikisha Ukraine moja kwa moja kama ilivyo kwa Urusi. Hii inaleta tafsiri kiasi gani hasa?
Hii inatoa tafsiri ya kuwa ni majanti wawili ndio wanaoweza wakakaa wakazungumza. Kwa hiyo hapo inakuja kutupa tafsiri ya kwamba Ukraine bado hajawa na sauti kubwa katika mgogoro huu, na hii inatoa tafsiri kuwa Ukraine ndio inayojadiliwa na wao ndio watakaotoa uamuzi, je, watamatishe vita au vita viendelee. Ndio maana siku kadhaa zilizopita rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alianza kutoa shutuma ya kwamba hakuhusishwa katika mikutano ya kutafuta suluhu, hususan mkutano ulioitishwa pale nchini Saudi Arabia uliwakutanisha wajumbe kutoka taifa la Marekani pamoja na wajumbe kutoka taifa la Urusi chini ya mwamvuli wa Saudi Arabia kutafuta suluhu ya kile kinachoendelea katika taifa la Ukraine. Na hii inafuatia chokochoko ambazo amekuwa nazo rais wa Marekani Donald Trump akimshutumu rais wa Ukraine ya kuwa ni rais ambaye ameshindwa kutekeleza majukumu ya awali ya kutafuta suluhu ya vita, ikiwemo kuitisha uchaguzi, lakini pia misaada aliyokuwa akipewa yeye alikuwa akiitumia zaidi katika vita vyake dhidi ya Urusi, kitendo kinachotafsiriwa na Rais Donald Trump kama ilikuwa ni makosa kwa taifa la Ukraine kupewa msaada na vita kuendelea kuzidisha vita na taifa la Urusi.
Vipi kwa hali kama hii, kwa vita kati ya Urusi na Ukraine? Unadhani Ukraine haipaswi kushirikishwa vilivyo kama anavyodai Zelensky? Anapaswa naye ashirikishwe vilivyo?
Of course, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alipaswa kushirikishwa katika majadiliano haya, lakini mara kadha wa kadha ambapo kumekuwa kukiitishwa miito ya kutafuta suluhu, Rais Volodymyr Zelensky amekuwa akionyesha mtazamo kinzani, hususa akikataa kuonekana ameshindwa katika vita, lakini pia akitoa shutuma kwa taifa la Urusi kuwa ndiye mwenye makosa. Lakini kiuhalisia walitakiwa wote wakalishwe chini na waketi meza moja kwa ajili ya kusikiliza na kutafuta suluhu ya vita. Kitendo cha Marekani kukaa chini pamoja na taifa la Urusi na kuzungumzia vita vinavyoendelea katika taifa la Ukraine inatoa ishara ya kutengwa katika mazungumzo hayo kwa taifa la Ukraine, kitu ambacho tunaweza tusipate suluhu ambayo itakuwa na mustakabali kwa mataifa yote mawili kati ya taifa la Urusi na taifa la Ukraine. Hii inakuja kutupa ishara ya kuwa bado uongozi wa Rais Donald Trump unataka ushirika zaidi na taifa la Urusi na sio ushirika zaidi na taifa la Ukraine.
Naam, asante sana Dennis. Nisalie hapo. Tunafahamu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kimewaibua pia washirika wakubwa pia wa Ukraine, Umoja wa Ulaya tunaweza tukasema hivyo, ambao pia nao wao wanasema kwamba kama hali hiyo itaendelea vivyo hivyo pasina Ukraine kushirikishwa, nao watajaribu kupenyeza silaha zao pasi kuishirikisha Marekani. Hili unaona linaweza likaongeza vita kiasi gani ama likaongeza chokochoko kiasi gani kati ya vita hivyo vinavyoendelea?
Kama bara la Ulaya au mataifa ya Umoja wa Ulaya yataamua kujiingiza rasmi katika vita vya Urusi na Ukraine, basi wagundue kuwa kuna kiranja mkuu wa ulimwengu anaweza akawageuka kwa sababu ya diplomasia iliyopo kati ya taifa la Marekani na mataifa ya bara la Ulaya kwa wakati huu. Rais Donald Trump kwa siku za hivi karibuni tumetazama pia amekuwa akishutumu mataifa ya Umoja wa Ulaya, hususa wale walio katika muungano wa NATO. Marekani imeonekana ikifadhili pesa nyingi zaidi katika muungano huo, mbali na mataifa mengine yaliyopo katika muungano huo ambayo yanaonekana yakitoa mchango mdogo katika kufanikisha muungano huo wa NATO wa nchi za kujihami. Kwa hiyo kitendo cha mataifa ya bara la Ulaya kutaka kumsapoti Ukraine, basi huenda kukazua vita vingine vya kidiplomasia, na huenda Marekani akabadilisha mtazamo na kuanza kumuunga Urusi kwa kuonyesha dhahiri shahiri kama hichi ambacho kinaonekana sasa hivi kikiwa chini ya kapeti. Kwa hiyo ni taa nyekundu na ishara nyekundu ambayo imeanza kuonekana dhidi ya mataifa ya bara la Ulaya katika mgogoro huu wa Urusi na Ukraine. Iwapo mataifa ya bara la Ulaya yataamua kujiingiza rasmi katika vita dhidi ya vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, basi kuna namna ambavyo utawala wa Rais Donald Trump unaweza ukabadilisha kauli na kuunga mkono Urusi, na yenyewe ikifanya hivyo kwa siri kama ikitaka kutokuonekana. Lakini kama bara la Ulaya watafanya katika muktadha wa wazi zaidi wa kuonekana, dhahiri shairi tunaweza tukamwona Marekani akimuunga mkono rais wa Urusi Vladimir Putin katika vita hivi, japokuwa leo imekanushwa kauli ya kusema bado hawajaweka sababu, hawajaweka muda maalum wa iwapo viongozi hao wakuu kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na rais wa Marekani Donald Trump huenda wakakutana katika siku za hivi karibuni kwa ajili ya kuzungumza kuhusu mgogoro unaoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Lakini swala hili la kukutana endapo likikamilika, wakati huo bara la Ulaya, mataifa bara la Ulaya yakiwa yameshapenyeza silaha na kuonyesha uungaji mkono kwa taifa la Ukraine, mambo yanaweza kubadilika na huenda vita vikageuka tena na kuwa vita vingine vibaya zaidi, na huenda vikajumuisha mataifa mengi zaidi na isiwe tu Urusi na Ukraine. Hiyo ilivyotokea kama vita vilivyokuwa vikiendelea katika ukanda wa Gaza, ambapo vilikuwa ni vita kati ya Hamas na Palestina, lakini mwisho wa siku vikaenea zaidi kwenda mpaka Lebanon hadi nchini Syria, by the way.
Naam, asante sana. Tumeshuhudia juma hili pasina shaka Trump akimuita Zelensky kama fisadi ambaye pasina shaka anapaswa kuondoka haraka kuiongoza Ukraine kwa sababu hana mamlaka kamili kama anavyodai yeye Trump. Lakini pia Zelensky akimuita ama akishutumu kwamba Trump anapokea taarifa za uongo kutoka kwa Urusi. Lakini kabla tu wiki hatujaimaliza ya Ijumaa, tumeshuhudia Rais Trump wa Marekani kwamba amewatolea wito viongozi hawa wenzake wa Urusi na Ukraine kukutana ili kumaliza mzozo huo unaendelea huko Ukraine. Sasa amefanya nini ama nini ambacho kimemfikirisha zaidi kuona awaambie wakakae wao wawili pamoja wazungumze?
Naweza kusema ni kama Trump alionyesha haja, alionyesha hali ya kujishtukia, kwa sababu kitendo tena cha kuja kusema rais wa Ukraine pamoja na rais wa Urusi wakutane na waketi kwa ajili ya kuzungumza, hii inatokana na chokochoko ambazo zilikuwa zikiendelea, kwa sababu rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alianza kumshutumu rais wa Marekani Donald Trump akisema taarifa anazozipokea kutoka Urusi zimekuwa ni taarifa potoshi zisizo na ukweli wowote, na hii inatokana na Trump kuegemea upande mmoja, kusikiliza pekee, nikimaanisha akiegemea upande wa Urusi na kusema kuwa alitakiwa kusikiliza pande mbili. Ndicho alichokuwa akikipigia upatu kwa kiasi kikubwa Rais Volodymyr Zelensky. Kwa hichi anachokifanya Rais Donald Trump kwa sasa ni kama kutafuta msawazo wa mambo, akisema sasa hawa watu wawili mnapaswa nyinyi kuketi na kuzungumza, ili hali kama hiko kisipofanyika, basi tutamtazama tena Marekani akiingilia kati mgogoro huu kati ya Urusi na Ukraine, na wakati huu na kuhakikishia atachagua upande wa Urusi na sio upande wa Ukraine, kwa sababu upande wa Urusi ndiko kwenye maslahi zaidi. Tunaitazama Urusi ambayo imekuwa na faida kubwa katika bara la Ulaya na taifa la Marekani, hususa katika nishati, hususa katika nafaka. Taifa la Urusi limekuwa supplier mkubwa zaidi wa gesi kutoka nchini kwake kwenda katika mataifa ya bara la Ulaya na Amerika kwa ujumla. Kwa hiyo Marekani haitakubali kumpoteza mshirika mkubwa wa kibiashara kisa mgogoro huu dhidi ya Ukraine.
Atakubali amchinjie baharini Ukraine ili aendelee kuwa na msawazo wa kibiashara na taifa la Urusi. Kumpoteza Urusi itakuwa ni pigo kubwa zaidi katika biashara za taifa la Marekani.
Unazungumzia vipi njia ambazo anazitumia Marekani katika kutatua migogoro mbalimbali hapa katika mataifa mbalimbali? Tunaona pia kule Gaza namna ambavyo alisema atachukua ukanda wa Gaza na kugeuza kuwa sehemu ya kiutalii, lakini pia tunaona namna ambavyo anatatua mgogoro huu wa Ukraine. Ni namna fulani ambayo tunasema ya kama ya ukali ama namna ya kutumia mabavu zaidi ya nguvu zake alizonazo. Unazungumza vipi namna hii ya kutatua mgogoro?
Siku zote sehemu yoyote ambayo utaona mkono wa Marekani, basi jua kuna kitu amekiona ambacho ni potential kwa kiasi kikubwa. Yaani popote pale utakapoona mkono wa Marekani, basi jua kuwa kuna jambo ambalo amelitazama lenye manufaa katika taifa lake. Marekani kutaka kuwaondosha raia wa Gaza na kuwapeleka mahali pengine, hususa akishinikiza mwanamfalme wa Jordan kuwapokea baadhi ya raia wa ukanda wa Gaza kwenda katika taifa lake. Eneo la Gaza linatazamwa zaidi na Marekani kama eneo la kimkakati. Kwa kitendo cha Marekani kuchukua na kuukarabati ukanda wa Gaza, utatoa fursa kwa taifa la Israeli kuzidi kujitanua. Iko wazi kuwa Israeli ni kama mtoto pendwa wa taifa la Marekani. Kwa popote pale ambapo utaona Marekani anatia mkono wake katika jambo lolote, jua kuna maslahi mapana ambayo anayapambania. Hata hivyo ndicho ambacho kinaonekana katika mgogoro kati ya Ukraine pamoja na Urusi. Marekani hawezi kuingilia tu mgogoro huo na akaamua kuwa katika upande fulani. Jua kuwa kuna maslahi mapana ya taifa lake ambayo anayalinda. Kubwa zaidi ni kutaka kutokumpoteza mshirika mkubwa kibiashara kati ya Marekani, nikimaanisha taifa la Urusi, kama nilivyoeleza hapo awali. Kwa hii imekuwa ni staili pendwa ya Marekani. Popote pale atakapotia mkono au atakapotia mguu, basi jua kuwa kuna maslahi mapana ya Marekani yanalindwa kwa wakati huo. Kwa chokochoko hizi zinazoendelea za taifa la Marekani dhidi ya mgogoro huu kati ya Urusi na Ukraine, na wakati huu Donald Trump akirely zaidi katika mlengo wa kuitazama Urusi zaidi, jua kuwa Marekani analenga kutazama namna ambavyo anaweza kulinda maslahi yake na mshirika mkubwa katika biashara, nikimaanisha taifa la Urusi. Kwa hiyo imekuwa ni falsafa ambayo watu wengi nadhani wameshindwa kuingamua tu kwa kiasi kikubwa, lakini ni falsafa ambayo iko wazi zaidi kwa serikali ya taifa la Marekani. Pale ambapo Marekani anakuunga mkono, jua kuna kitu ambacho atakuwa anakihitaji kwa wakati huo. For example, sasa hivi anaunga mkono zaidi serikali ya DRC, nikimaanisha serikali ya Kongo pale eneo la mashariki mwa Kongo, akiwatuhumu baadhi ya maafisa wa taifa la Rwanda pamoja na maafisa wa M23. Kama siku za hivi karibuni amewekewa vikwazo baadhi ya wakuu wa serikali ya Rwanda pamoja na msemaji wa kundi la waasi wa M23. Unadhani ni kwa sababu gani? Kwa sababu Kongo ni miongoni mwa mataifa ambayo yana utajiri mkubwa zaidi barani Afrika. Nilishawahi kusema iwapo Kongo itakomboka, basi bara la Afrika litakuwa limekomboka. Hivyo Marekani hawezi tu kusema apigane kwa upande ambao unakuwa hauna faida kwake, bali jua atapigana katika upande ambao kwake atakuwa na faida nao.
Na asante sana. Pasina shaka tu ningependa kufahamu kwa mtazamo wako kukoma kwa vita vya Ukraine kwa siku zijazo, hasa katika uongozi huu ama awamu hii ya Trump.
Vita vya kukoma kati ya Urusi na Ukraini vipo karibu, na hususa kwa wakati huu ambapo taifa la Ukraini linaonekana kudhoofishwa kihali, linadhoofishwa kiuchumi, linadhoofishwa kisilaha za kivita. Hii inaonyesha kabisa vita kati ya Urusi na Ukraini vipo karibu zaidi, na iwapo msimamo huu wa Donald Trump ukiendelea wa kuwa katika mlengo wa kuitazama Urusi pekee, basi kuna asilimia kubwa kama sio 70% ya vita hivi kutamatika, na vitatamatika kwa Ukraine kushindwa katika vita, na sio kwamba vitatamatika kwa mapatano ya kusuluhisha vita. Hapana, mchakato unavyoonekana inamaanisha vita hivi vitatamatika kwa Ukraine kushindwa katika vita na sio kwa kutafuta suluhu.
Ni shukuru sana Dennis Samora kwa kuketi nami na kuzungumza. Pasina shaka umekuwa mfuatilizi mzuri juu ya hiki ambacho kinaendelea kule kati ya Urusi na Ukraine, hasa mpatanishi wao wakati Marekani.
Nashukuru sana Jerome.